Habari zilizotufikia kwenye chumba chetu cha habari zinaeleza kuwa Habib Mohammed Ali ambaye alikuwa mwakilishi wa jimbo la Mtambwe mkoa wa Kaskazini Pemba visiwani Zanzibar amefariki dunia. Mwakilishi huyo ambaye alikuwa mwanachama wa chama cha ACT Wazalendo amekutwa na umauti wakati akiendelea na matibabu katika hospitali ya Saifee jijini Dar es Salaam. Katibu wa Habari, Uenezi, Mawasiliano na Umma wa chama cha ACT Wazalendo, Salim Bimani, amesema taarifa za mazishi zitatolewa baada ya kushauriana na familia. Hivyo kwa updates zaidi kuhusu msiba huo endelea kuwa karibu na Global TV. Mimi ni Sanifa Khalifa, endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook, utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Fikiria kama ungejua utaalamu wa mtoto wa miaka 4 kabla ya kufika miaka 20 au 30 ijayo. Sasa inawezekana kwa kutumia utafiti wa kisayansi bila kubahatisha kwa macho. Hili litakusaidia kuwekeza fedha zako, muda na jitihada kwa taaluma sahihi kwa mwanao maishani. Je, utakuwa umeokoa kiasi gani cha fedha na utakuwa umefaidi kiasi gani kwa kupata ufahamu huu? Hizi sio ndoto tena. Kama tunavyotumia teknolojia kutambua jinsia ya mtoto kabla ya kuzaliwa au kutabiri hali ya kiafya na uwezo wa mwanamichezo, mashine hii inasaidia kutambua vipaji katika ngazi ya kujifunza na ujasiriamali. Tathmini hii hufanywa na Shirikisho la Kliniki za Vipaji Duniani. Kliniki ya aina hii sasa imewekezwa na inafanya kazi mjini Dar es Salaam katika shule ya sekondari ya Alpha Mikocheni na itazinduliwa rasmi Jumamosi tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2023 kuanzia saa 3 asubuhi hadi saa 8 mchana. Mgeni rasmi atakuwa Profesa Patrick Lumumba, mjumbe wa vipaji barani Afrika, huku ujumbe mkuu ukitolewa na Profesa Humphrey Obora, katibu mkuu katika Shirikisho la Vipaji Duniani. Uwekezaji wa teknolojia hii ya kutambua vipaji unaendelea sasa katika mataifa ya Kenya, Malawi, Liberia, Sudan Kusini, Ethiopia, Rwanda pamoja na Uganda. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa kupiga simu au kuandika ujumbe mfupi kupitia namba 0784848686 au 0715747712 na 0734036010 na 0716902995.